Ilivyokuwa ngumu kupata nani bora kati ya Diamond pamoja na Alikiba, nani bora kati ya Lionel Messi pamoja na Ronaldo, nani bora kati ya Simba na Yanga, basi nao imekuwa ngumu pia kujua nani bora kati ya Kicheche pamoja na Clam. Wanapokuwa wanatajwa hao majina mawili, watu wanakuwa wanakosa upande ambao unaweza ukasema huu ni superior kuliko upande mwingine. So now Bongo Name tunaenda tunakudondoshea tofauti tano ambazo wanazo watu hao hapa, yani nikiwa na maana ya Clam pamoja na Kicheche. So kwa ambaye umesubscribe mwanangu, umetisha kinoma noma. Kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo, then utakuwa umetisha ile mbaya. So tofauti moja ambayo ipo kati ya Clam pamoja na Kicheche, licha ya kwamba wamekuwa wana vitu vingi vya kufanana fanana, ukianza na aina ya kazi ambazo wanazifanya, nowadays wamekuwa ni watu ambao wanaachia masilzi ya kufanana fanana hivi, muondoko wa representative za kazi zao zimekuwa kama zinaenda kwa kufanana fanana hivi, lakini watu hao hapo wana tofauti fulani hivi. Kama unavyojua vitu vinavyofanana mara nyingi ndio vinakuwa vinatafutiwa utofauti. Huwezi ukatoa tofauti kati ya mchicha pamoja na ndege kwa sababu havijawahi kuwa sehemu moja ama kundi moja. So right now naenda na kuondoshea tofauti kuu tano ambazo wanazo watu hawa hapo. Ukisema Kicheche na ukisema Clamvevo unaweza ukawatofautishaje kwenye upande wa kazi. Kitu nambari moja ambacho kinamtofautisha Clam pamoja na Kicheche ni swala la matukio ama kiki. Clam ameonekana kuwa ni mtu wa matukio sana na mtu ambaye anapenda sana kiki kuliko Kicheche. Utaenda utaangalia mtu ambaye amekuwa akifanya interview nyingi sana ni Kumuona akizunguka kwenye media mara kadhaa tumemshuhudia akienda Wasafi, na vitu ambavyo anakuwa anaviongea pale vinakuwa ndo vinaleta tension sana.
CLAM.
Mara ya kwanza akajaga akatuambia oya, mimi namiliki zaidi ya B2, kitu ambacho kikafanya watu waende viral sana, oya mbona kama anadanganya B2 kwa kazi ambazo anazifanya uongo na fake na nini, lakini ikawa imeisha hivyo. So hivi soon tena akawa amekwambia oh, mimi nilikuwa na date na Zula na nini, lakini tukawa tumeachana kwa sababu sikuwa na fedha na nini, kwamba Clam amekuwa ni mtu wa kufanya vitu vyake huku akiambatanisha na kiki. No, vitu hivi hapo vinawafanyaga watu wao wanakuwa wanaendelea ile kinoma noma. So kama kuna kitu wake kinawasaidia baadhi ya wasanii kwa ambao hamjawahi ni kuforce kiki. Unajua mziki ama sanaa ya bongo kwa ujumla huwa inapenda mtu ambaye anakuwa anatamkwa tamkwa kwa vitu vingine behind ya kazi ambazo anakuwa anazifanya. So anza kuangalia wasanii ambao wamekuwa na majina ya miaka yote, mara nyingi huwaga wanabebwa na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya awali au matukio ambao walikuwa wanafanya awali. Wasanii ambao wanakuwa wakifanya kazi tu then wanapoa, mara nyingi imekuwa sio watu ambao wanakaa kwenye vichwa vya watu ama wanakuwa na fan base kubwa. Utaangalia Marioo kabla hajaanza kuja naye kuwa na mtu wa kikikiki, mtu wa matukio tukio, sijui kutoka na Paula na nini. Previous alikuwa anatoa ngoma kali, lakini humkuti akitajwa tajwa sana kwenye social media, kumkuta amementioniwa sana, lakini alikuwa anaachia mabomba yanaenda na yanaenda. Lakini baada ya kuanza kuwa mtu wa kikikiki, kufanya vitu hivi hapa na vile, mara anafosiwa mabifu na nini, ikaanza kuonekana Marioo anakuja na nao yuko juu. So kiki imekaa upande mbili, inaweza ikawa positive ama inaweza ikawa negative, lakini kwa upande wa Clam naona bado sijaanza kuona negative sana, kwa sababu naona zinampaisha. Kwa mfano juzi hiyo Clam, hiyo kiki kwamba anatoka na Zuchu na wameachana na nini, walikuwa wapenzi, it's like imemsaidia kwenda kuboost kazi yake mpya hiyo hapo ya Mistake, ambayo ndo nao inaendelea kutrendi na inafanya poa pale mjini YouTube na kwenye social media platforms zingine. So Kicheche yeye sio mtu wa matukio sana, yani kukuta Kicheche eti amefanya hichi amefanya kile, nope, huwezi ukamkuta, labda watu tu ambao wataanza kumzushia, lakini sio vitu ambavyo anavinena kwa kinywa chake. Kwa mfano labda ile iliendaga kwamba ana date na Violet, kwa vile watu walianza kuona ukaribu kama unakuwa mkubwa sana, lakini kiundani ukija ukiangalia ni kwamba Violet ana mpenzi wake na ndo amezaa naye mzazi mwenzie na sio Kicheche. Lo, Kicheche ni mtu ambaye yuko cool na anafanya vitu vyake chini chini sana, sio mtu wa kutoka kwenye media sijui kusema hichi kusema vile ama interview ambazo sio za ulazima. So hiyo ni tofauti ya kwanza kati ya Clam pamoja na Kicheche. Tofauti ya pili ambayo inawatofautisha vigogo hao hapo ni userious, level ya userious. Unajua Kicheche hawezi kabisa kuact akiwa serious. Hii imekuwa tofauti sana na Clam ambaye mara kadhaa amejaribu kuigiza akiwa serious na akafanikiwa kufanya hivyo. Tumeona baadhi ya series, kwa mfano Big Boss, Kicheche Clam amejitahidi kuigiza serious na akafanikiwa. Tukaona kwenye series ya hii hapa ya Mistake ambayo inatoka yupo serious kinoma noma, mpaka huwezi kudhani kwamba previous ama kwenye background yake Clam ashawahi kuaga comedian, kwa sababu hajaonyesha hata element za comedy kwenye kazi yake. Na kama kuna mtu ambaye amekuwa mtu Kama kuna mtu ambaye ameweza kufanikiwa kuigiza kwa serious licha kwamba alikuwa ni ana asili ya comedy, basi Clam ameweza hilo swala. Na saizi watu wanaenda wanamuona mbali sana, wanamtoa kwenye comedian na wanamweka kama ni mtu mwigizaji serious, wakianza kumfananisha wengine na hayati marehemu Steven Kanumba. So Kicheche kwake imekuwa ngumu sana kuact akiwa serious kwa sababu ni asili yake kuwa mtu wa utani utani, lakini japokuwa wanasema kwamba ukimkuta kwenye mambo mengine ni yuko serious, ila sijaiona kazi ambayo Kicheche akaanza mwanzo mpaka mwisho akaigiza akiwa serious. Unaona movie ambayo imetoka Kibanteni ambayo imefanya poa sana, umeona Lamba Lamba, umeona saizi amekuja na hii hapa movie ambayo inaonekana inahitaji level kubwa sana ya serious, lakini mwana ameshindwa. Movie hapa nikiwa namaanisha Pesa na Matatizo. So kiwango cha serious imekuwa ni tofauti yetu ya pili. Tofauti ya tatu ambayo inawatofautisha wanao hapa ni team permanent, yani kuwa na watu ambao unakuwa nao kwenye timu kwa muda mrefu ama unafanya nao kazi mara kwa mara. Clamvevo amefanikiwa sana kuwa na timu ambayo ameanza nayo na mpaka leo hii bado anaendelea nayo, compare na Kicheche. Clamvevo amekuwa na watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana na still bado anaendelea kufanya nao mpaka today. Lakini Kicheche siku mpaka siku unakuta analeta ingizo jipya, analeta mtu mpya, kesho anakuja mwingine, kesho kutwa anakuja mwingine. Utakuwa washahidi mtu kama Mwakatobe, mtu kama Kim, ukiwa unazungumzia mtu kama Kipara, ukiwa unazungumzia mtu kama Kakoso, wamekuwa ni familia ya Clam moja kwa moja. Yani wamekuwa watu ambao ukiwaona unajua yes, nimeona mtu. Yani ukiona unajua, yani ukimwona saizi Mwakatobe unajua umemwona Clam, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi wale wale siku hadi siku, watu wake wanakuwa ni wale. Lakini kwa Kicheche imekuwa tofauti, ameweza kufanya partner ambaye ameenda naye muda mrefu, labda Violet. So sijajua shida ni nini, huenda kila mtu anapenda style yake, lakini hicho pia ni kitu ambacho kinamtofautisha Kicheche pamoja na Clam. Lakini kitu kingine ni fan base. Movie za Clam zimekuwa hata ukiona tu cover, yani ukiona tu thumbnail ama ukaona ile cover ya picha ambayo bado hujaijua kiundani, ukiona tu ni Clam, basi watu wameanza kuweka ile hope ya kwamba ndani kuna kitu ambacho ni amazing, kwa sababu tu ya vitu ambavyo wamevifanya awali, watu wanaamini hawezi akakosea. Hii ishaitokeaga miaka ya awali, miaka ya 2012 kurudi nyuma, ulikuwa ukienda kwenye banda la kukodi CD ukakutana na CD na picha tu ya Kanumba, basi tulikuwa tunaamini hiyo movie ni nzuri kwa sababu Kanumba yupo mle ndani. So our legends is like wote wamejekea hiyo hali ya kwamba ya kuaminiwa na jamii. Yani mtu akiona tu kwenye thumbnail kuna picha ya Kicheche ama Clam, basi anaamini hiyo kazi haiwezi kuwa mbaya. Lakini Clam ndo ameenda viral sana kwa sababu yeye ndo amekuwa akitumika mara kwa mara. Watu wengine mpaka posti ambazo yeye hayupo ndani, lakini kwenye thumbnail zao wanakuwa wanaweka picha ya Clam wakiamini kwamba lazima kazi yao itaenda kinoma noma. So hizo hapo zilikuwa ni tofauti kati ya Clam pamoja na Kicheche. Lakini watu hao hapo kama nilivyosema awali wana tabia za kufanana kwa sababu wameanza almost pamoja na walishai kufanya kazi pamoja, so stories zao kama zinafanana na wote wameanza kama TikTokers ama wachekeshaji tu wa kawaida kupitia TikTok, then wakaja wakaanzisha platform zao, wakaanza kwanza chini ya Athma kule YouTube, then wakaja wakaanzisha channel zao na nao wamekuwa na mafanikio makubwa sana. So Clamvevo amekuwa na namba kubwa mno kuliko ilivyokuwa kwa Kicheche. Clamvevo saizi naona ana jumla ya subscribers milioni 1 plus kwenye mtandao wa YouTube, pia amekuwa na followers milioni 1 plus kwenye mtandao wa Instagram, ikiwa ni tofauti sana na Kicheche. Lakini pia tofauti ya tano ambayo nitaenda kuimalizia ni show za nje. Ya Clamvevo ameonekana kuwa anaupiga mwingi, lakini anaupiga tu kwenye show za humu humu ndani ndani, amekuwa so mtu wa kwenda nje. Lakini ukienda nje Kicheche anaonekana kufanya poa sana, kwa sababu tumeona mwaka jana alikuwa na mwaka mzuri sana, alikuwa na show nyingi nje ya mipaka ya Tanzania, amefanya poa sana pale Rwanda, amefanya poa sana pale Burundi na akaacha legacy kubwa sana, na watu wakaona this is real talent. So watu wakaamini kwamba Kicheche amekuwa poa sana compare na Clamvevo. So hizo hapo ndo tofauti zao ambazo mimi kama Bongo Name Tukawa tumeziona kwamba zinawatofautisha ambao hapo. So kama kuna tofauti nyingine ambayo unaona hii inaweza ikawepo, unaweza ukadondosha comment hapo chini, then ukatuambia tofauti ipi nyingine ambayo wewe umeiona ama mfanano gani ambao wewe umeuona kutoka kwa wana hapo wawili, nikiwa na maana ya CLAM pamoja na Kicheche. So it's your boy Mbea Kid na hii hapa ni Bongo Name. Usisahau kulike, comment na kushare kwa wana wengine